Hili la pili. La pili, nimechukua nafasi hii pia kumwomba Kajala. Nafasi hii kumwomba Kajala kwa sababu nimwambie Kajala asipepese macho. Mmoja kati ya wasanii nguli na wakubwa hapa Tanzania ambao wamevuka viwango, chati haziongopi, Spotify na wapi haziongopi. Ukubwa wa Harmonize unadhihirika kwa vitendo na kazi zake. Leo Harmonize akisimama akisema utajiri aliokuwa nao, Harmonize akisimama akisema majumba anayojenga, Harmonize akisimama akisema watu walioshika mkono aliowainua kutoka matopeni topeni na kuwaweka hadharani, dunia itafunga mdomo. Nimwombe Kajala, huu ni wakati wa kunyooka, tunaelekea mwisho wa mwaka. Baraka ya mtu ipo mikononi mwa mtu. Sisi kama team Konde Gang, sisi kama timu wapenda maisha mazuri, sisi kama watu ambao tunamtakia mema Kajala. Najua kuna mtu anamdanganya Kajala, lakini nimwambie upepo wa Kajala upo kwa Harmonize, upepo wa Harmonize upo kwa Kajala. Interdependent, wanategemeana. Uongo kweli?
Exactly.
Interdependent kama wewe ulivyokuwa na mwanamke wako ulikizungumza, ndio unazo, ulimwambiaje?
Hicho kitu nilikizungumza, nilimwambia Harmonize, chati zake ninazo, nilimwambia Harmonize, usiporudiana na Kajala, Kajala asiporudiana na wewe, anguko la Kajala litakuwepo endapo Harmonize asipomrudia.
Ndio Kajala na Kajala pia asipokubali wito wa Harmonize na Harmonize asipokubali wito wa Kajala, manake maanguko mawili yanapatikana kwa wakati mmoja.
Na watesi na exactly. Na watesi wa Kajala wanaomba usiku kucha Harmonize aendelee kutapatapa, kwa sababu Kajala, mimi nawaambia ukweli, nyinyi waandishi wa habari, nyinyi hamnifahamu, mimi naitwa Deo Fashion Store.
Ndio, ndio, ndio. Ah, wewe unafahamika, una hela zako.
Deo Fashion Store.
He.
Kwa hiyo Kajala mimi nilimweka kitako juzi hapa Kajala, maana ni rafiki yake na mke wangu
Ndio, na Yesu unalelewa na mkeo yule. Mkeo ni mkubwa, we mdogo.
kiumri, kifedha tunachuana.
Eh. Hapana, wewe umepewa hela uende China na mwanamke. Wewe bwana, wewe endelea kuongea tu vitu, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao unalelewa na mwanamke. Wewe mwanamke sikakupa hela umeenda China.
Sasa mambo si
No, naongea sasa, unataka kujipoeza sana. Mimi nimekwambia tu wewe unajua vitu nimuelewa. Sasa unaanza kujipoeza.
okay. Nilimweka kitako Kajala, mwacheni Mwijaku, huyu ni mlopokaji.
Ndio. Mm.
Nilimweka kitako Kajala, nikamwambia Kajala, ukiendelea na hii formula uliokuwa nayo ya maisha ya kujifanya kama hutaki kumsikiliza Harmonize.
Ndio. Mm. Ndio.
Unajua Harmonize anampenda Kajala mpaka kesho.
Unauliza taarabu Pemba tena?
Ukiendelea na hii formula ya kusikiliza watu, wanawake wana tabia ya kusikiliza maneno. Ukiendelea na hii formula, huu mwaka ukipinduka hujamrudia Harmonize, kuna anguko litakuwa.
Bas. Amekwisha. Bas.
Kuna anguko litakuwa. Mwaka ukipinduka 2025 akiwa bado hajamrudia Harmonize, Kajala, mimi nakwambia kama mdogo wako, kama shemeji yako, naomba muyamalize.
Ndio. Na mimi naomba tarehe 15. Tarehe 15 Team Konde Gang wote. Tarehe 15 saa 8:15 kuelekea saa 9 tutakutana Leaders Club.
Kuna jambo.
Kila mtu mwenye kitu chake kizuri nunua kwa sababu ya Kajala. Tutasema I'm sorry, welcome back to our family. Chochote una leso, una kitambaa, unaua, nunua kwa pesa yako.
Ua.
Tarehe 15 Desemba tunakutana Leaders Club, Team Konde Gang, na ratibu mimi mpango kazi. Nitaomba kibali cha maandamano kutoka pale Leaders mpaka moja kwa moja anapoishi Kajala kwenda kumpa zawadi zetu kama I'm sorry, welcome back to our family. Kwa hiyo niwaambie, kama una mapenzi ya dhati na Harmonize, kama una mapenzi binafsi na unampenda Harmonize, tukutane Leaders, tuimbe kwa pamoja, sorry, sorry, sorry Kajala, sorry, sorry, sorry Kajala.
Exactly.
Tutakutana Leaders Club tarehe 15 Desemba mchana, tutaimba kwa pamoja tukimwambia Kajala samahani, tusamehe kama tulianguka, tuie radhi, mrudie ndugu yetu. Na tutamwambia Harmonize pia mrejee Kajala, kwa sababu ndio njia pekee ya furaha. Harmonize toka ameachana na Kajala hajapata endorsement.
Bado.
Upepo wake maana upo kwa nani?
Yule mwanamke ana upepo.
Eh.
Na upepo wa Kajala upo kwa Harmonize.
Na upepo
Kuna namna Kajala kuna ka upepo kamempitia. Ukimwangalia nuru hamna.
nuru fulani inapotea. La tatu, hili la mwisho, lakini si la mwisho kwa umuhimu, ni la mwisho kwa sababu nawatakia mema vijana. Nichukue nafasi hii kwanza kumwomba radhi Harmonize. Alinionya kuhusu hizi tuzo. Kwa mara ya kwanza nakiri ujuaji umeniponza. Kwa mara ya kwanza nakiri Harmonize aliniambia, nikaleta ujuaji na ujuaji umeniponza. Laiti ningemsikiliza Harmonize. Laiti ningemsikiliza Harmonize, Pengine saizi ningekuwa nipo sehemu nzuri, nimepumzika zangu na familia yangu na kula bata, kwa sababu wale walioleta tuzo hapa ni wababaifu. Na ninaomba serikali ichukue hatua kali kuanzia kwa CEO, mkurugenzi wa kuendesha zile tuzo, wote wafunguliwe mashtaka, na mwanasheria wangu atawapelekea demand notes kwa kuvunja katiba. Penal Code ya mwaka 2000 mwaka 1990, mwaka 1990 subsection 2 ya section A mpaka C inasema unapoandaa ushindani lazima uepushe vishawishi. Tunasema declare interest.
Exactly.
Declare interest, lazima uweke mazingira rafiki. A mpaka cha inasema, imeweka wazi. Je, wao walifuata vigezo hivyo? Mimi leo na partner na Rick Media, na partner na Kerry Mastori, tunaanzisha tuzo, alafu Roja miongoni mwa watangazaji bora, Roja namuweka. Yaani Kerry Mastori kaanzisha tuzo, alafu na partner na Rick Media, alafu hawa wanaweka Roja anakaa na mtu mwingine, au Bongo 5 anakaa mwakilishi wa Bongo 5. Utasema Roja akishinda jamii haiwezi kunifikiria vibaya? Hebu jiulizeni, jamii haiwezi kujifikiria vibaya? Lazima itawaza. Kwa hiyo niseme tu waandaaji wa tuzo, na hii iwe mwanzo na mwisho kuandaa tuzo zao hapa, kwa sababu nina hakika Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya awamu ya sita italisimamia hili perpendicularly. Mimi Jumatatu naingia Kariakoo, kuna makampuni na taasisi ambazo zimeshiriki zinalalamika, lakini hawawezi kutoka. Zimeshiriki na zinalalamika. Mwijaku, mtu unakuwa partner alafu naye unakuja kushindana. Si bora wangekaa chumbani kwao waseme jana mshindi wetu ni huyu, tupumzike. Kwa hiyo nitapita nao na nitapita na dodoso langu, wakisaini watu 100, safari itakayofuata ni Dodoma kwenda kukabidhi kwa spika wa bunge ili wabunge walipigie kura wapitishe sheria madhubuti itakayohakikisha kuwa hawa walanguzi wanaokuja kuchafua nchi yetu wanapotezwa katika nchi, kwa sababu Tanzania imenyoka, mama ameweka misingi mizuri. Hatuwezi kuruhusu taasisi chache chafu zinakuja kuchafua nchini kwetu, hatuwezi kukubali. Mwambino mwenyewe kwenye peji yangu alikuja nilivyozindua nyumba, nyote mliona ile comment, mliona mjaiona? Nauliza waandishi wa habari, comment ya Mwambino baada ya mimi kuzindua nyumba yangu, mliona maneno anasema? Amekiri kwa mdomo wake, watu walikuwa na dharau ukubwa wako na kazi zako. Leo wewe ni influence mkubwa na umekuja kufanya kitu kikubwa kwa wengine, vijana tuige. Amesema hivyo comment, au hamjaiona? Mnajisaulisha.
Mimi niliona.
Uliona?
Mimi
Sasa imagine hao hao wanatafuna maneno yao, saizi wanatengeneza, wanataka kumpoteza Mwijaku. Mimi ni mpango wa Mungu kunipoteza mimi, fanya kazi maalum, labda uanze kumuua Mungu ndio utanipoteza mimi.
Na haiwezekani.
Na kama hujamuua Mungu manake mimi nitaendelea kusurvive until the end, mpaka siku Mungu atasema pumzi yako imeisha, utaondoka. Lakini hivi hivi hata siku moja. Na ndio maana mimi ni leaders katika kuhakikisha mipango ya vijana naitengeneza. Mimi ndio mtu wa kwanza kuambia vijana watafute ardhi wawekeze. Ongea na mtu mfungwa, alifungwa huko, unampa mtu tuzo, mtu kaenda kapewa tu dhamana ya simu tatu iPhone 16 kutoka Marekani kuja hapa kaziiba. Unasemaje influencer? Influencer mwizi,
Influencer sio mwaminifu.
sio mwaminifu. Unakuja kusema influencer anawakilisha makampuni, anapewa simu iPhone 16 tatu zipeleke Tanzania, anakula anasema zimepotea, anakuja kwenye mdani
Influencer njaa.
Kabisa. Leo huyu hapa influencer njaa. Leo unakuja kumpa tuzo, maana yake unampa tuzo ya kuendelea kuwadhulumu watu wa Marekani. Unampa tuzo aendelee kuwadhulumu watu na uhalifu wanaofanya.
Influencer ana bet, si anapotosha vijana.
Utaona wapi? Vijana kamali mwanzo mwisho. Lazima tujifunze kutokana na kazi. Leo huyu hapa kijana amenyoka, anajua nini anakifanya. Kwa waandishi wa habari, na wapeni hizi kama nakala, mtagawana kila mmoja achukue. Hiyo ndo nakala, barua ya wazi inayokwenda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kopi inakwenda TAKUKURU. Kwa hiyo nimefanya hivi kwa sababu nataka niokoe vizazi za wafanyabiashara, nataka niokoe vizazi za vijana ambao wanatumia nguvu zao kuhakikisha brandi zao zinasimama. La pili, ala nyumba, yaani boma, ukienda hapo hata Nuhu Mziwanda ana boma Mburahati, kaezeka juu floor ya kwanza na pili, ni kuinua matofali na kuweka zege, kuinua matofali, ile sio nyumba. Unapokaa kwenye media unasema mimi nina nyumba, boma sio nyumba. Nyumba ni sisi tulokamilisha, ambao leo naweza nikasema hii nyumba unaipiga picha hapa nalala. Wewe unasema una nyumba kubwa, ni boma. Nuhu Mziwanda Mburahati ana eneo kubwa square mita 2000 kainua pale floor ya kwanza na ya pili, lakini ni boma, wanalala mbuzi na ng'ombe. Utasema ana nyumba? Ukifanya evaluation utasema ni nyumba?
Utasema hili ni kiwanja ambacho kina aina ya mfano wa jengo. Kwa hiyo sasa mapua anakaa anasimama na nafasi. Oh, mimi nimejenga nyumba kubwa kuliko sio msanii wote. Nisiwafiche. Hakuna nyumba inayoitwa boma. Nyumba lazima ikamilike na watu waishi. Fanya finishing tuone wewe ni mwanaume. Wewe unasema una nyumba umetengeneza boma. Sasa wewe na Numziwana tuna tofauti gani? Acha Numziwana, ndugu yangu Swaiba kabisa huyo. Anaimba jamani tu anaitwa nani? Nyenta na nani tunda? Na. Mwinjuma Munyo, Chanika, ana eneo kubwa, square mita 3000. Ana square mita 3000 kaweka gorofa pale, lakini ni boma. Leo Mwinjuma Muumini atasimama atasema ana nyumba. Jamani, nyumba sio kwapa. Tuheshimike sisi ambao tunaishi majumbani mwetu. Sasa hivi tukiambiwa tusimame tunaishi majumbani kwetu, atatoka Billnass, atatoka Rayvanny, nitatoka mimi, atatoka Wolper na mmewe. Tunaoishi majumbani mwetu, sio kwenye vibanda, tunaishi kwenye majumba yetu. Kwa hiyo lazima heshima iweke, mtu lazima anakaa kwenye nyumba, asipotoshe umma. Lakini la pili,